Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Shukrani kwa wewe ambaye tayari umesha join na sisi kwa kuhakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha unaibonyeza mara moja ili kuwa mwanafamilia wa Dream Online TV. Lakini ukibonyeza kengele utakuwa unapata habari tu pale ambapo tunaziweka kwa muda na wakati sahihi. Naitwa Rehema Kavishe na hii ni Dream Online TV. Wana hayawi hayawi yamekuwa. Hatimaye aliyekuwa beki wa Simba Mghana Asante Kwasi amejiunga na Baroka FC inayoshiriki Ligi Kuu Afrika Kusini, timu aliyokuwa akiitumikia Mtanzania Abdi Banda kabla ya hivi karibuni kutua Highland Parks ya nchini humo. Kwasi ni mmoja wa wachezaji wa Simba ambao wameachwa katika dirisha la usajili baada ya kumaliza mkataba. Simba ilimsajili Mghana huyo akitokea kwenye klabu ya Lipuli ambapo hapo awali aliwahi kuzitumikia Mbao FC pamoja na Mbabane Swallows ya Eswatini. Ebana, mtandao mmoja kutoka nchini Afrika ya Kusini umeripoti kuwa hatimaye klabu ya Baroka imefikia muafaka na kumsajili aliyewahi kuwa beki wa Simba Asante Kwasi raia wa Ghana ambaye ametua kama mchezaji huru. Kwasi atakuwa ni mchezaji wa pili wa Simba kutua katika Ligi Kuu ya Afrika Kusini baada ya hivi karibuni kiungo James Kotei kujiunga na Kaizer Chiefs. Bana, kila laheri kwa Asante Kwasi, lakini pia kila laheri kwake James Kotei, kwani wanaitambulisha vyema Simba katika nchi nyingine, ambapo wakifanya vizuri basi wanakuwa na rekodi kwamba mchezaji fulani ametokea timu ya Simba iliyopo Tanzania, hivyo wanaitangaza Tanzania pamoja na Simba, hivyo kila laheri kwao. Niwatakie tu mafanikio yaliyo mema katika mchezo huo wa mpira nchini Afrika ya Kusini. Hii ni Dream Online TV, naitwa Rehema Kavishe, lakini tu endelea kutangaza na sisi kwa bei nafuu kabisa.